Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa la fiqh katika kitabu Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, fiqh iliyowepesishwa kutoka katika mwangaza wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanaposema katika mwangaza wa kitabu na sunna, kwa maana si ile fiqhi yenye rai iliyojaa rai, twaonelea hutakikana iwe hivi, alafu hakuna dalili ya Qur'ani wala hakuna dalili ya sunna, bali hii fiqhi tunaisoma ni mwangaza wa kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulimaliza kutaja shurutu salah, sharti za sala. Leo tutaanza biidhnillahi alkarim kutaja arkanu sala, nguzo za sala. Darasa letu la leo litataja nguzo za swala. Upo Abu Rahma hapo? Baada ya kumaliza nini? Shurutu sala. Haya, tumemaliza shurutu sala. Leo tutazisoma arkanu as-sala. Wanasema almas'alatu ar-rabi'a, mas'ala ya nne, fi arkaniha, katika kubainisha nguzo zake. Nguzo za nini? Nguzo za sala. Wanasema hapa al-arkanu, neno arkan hiya ma tatakawanu minha al-ibadat. Arkani ni wingi wa neno ruknun. Ruknun, nguzo moja inaitwa ruknun, nguzo moja ruknun. Zikiwa nyingi zinaitwa arkan, nguzo, nguzo nyingi. Hapa wakiweka wazi maana ya nguzo, wanasema hiya ma tatakawanu minha al-ibadatu, nguzo ni zile ambazo hujengeka ibada kupitia hizo. Ibada inajengeka kupitia hizo, na wala haisihi ibada bila ya hizo.
Wala tasihu al-ibadatu illa biha, wala haisihi ibada bila ya hizo nguzo. Walfarqu bainaha wa baina ash-shuruti, na tofauti iliyopo baina yake, yani nguzo, wa baina ash-shuruti, na baina ya sharti, anna ash-sharta yataqaddamu ala al-ibada, kwamba masharti ni yale yanayotangulia kabla ya ibada yenyewe, yanatangulia hayo kwanza, yanapatikana kwanza hayo, hutangulia masharti kabla ya ibada. Tofauti baina ya ibada na nguzo, kwamba masharti, tofauti baina ya nguzo na sharti, kwamba masharti hutangulia kabla ya ibada. Kwa maana katika masharti mfano kutawadha, katika masharti ni kuvaa nguo, satru la aura, katika masharti ni kuelekea kibla. Tofauti iliyopo baina ya ashurut, masharti au shurutu sala, sharti za sala na nguzo za sala, anna sharta yataqaddamu ala al-ibada, kwamba masharti hutangulia kabla ya ibada. Yakishatangulia yanaishia njiani au yanaishilia huko huko, wayastamiru ma'ahu, na yanaendelea, yanaongozana, yanaendelea pamoja na nguzo au yanaendelea pamoja na hiyo ibada. Wa amma al-arkan, ama nguzo, fahiya allati tashtamilu alaiha al-ibada, ni yale ambayo ibada inafungamana nayo. Hiyo ibada yenyewe ni hayo mambo yapatikane, min aqwali, ikiwa ni miongoni mwa kauli, wa af'ali, na matendo. Kwa hiyo waweza ukasema kwamba nguzo za sala ni maneno na matendo ambayo tatakawanu minha mahiyatu sala. Arkanu salati hiya al-aqwal wal af'al allati tatakawanu minha mahiyatu sala. Nguzo za sala ni maneno, matendo ambayo hujengeka kwa hayo hakika ya swala. Ile swala yenyewe kwa uhakika ni yapatikane hayo. Kwa hiyo ni sehemu na vipande vipande vya swala vikiunganishwa huwa ni swala, na wala swala haisihi pasina hizo nguzo, na wala nguzo hizi hazianguki. Nguzo hizi hazianguki isipokuwa katika mazingira ya kwamba mtu ameshindwa kutekeleza hizi nguzo, lakini kwamba eti mtu amesahau basi asamehewe, au ameachwa kwa makusudi basi asamehewe, swala yake ikubaliwe. Wanasema ulama, atakayeziacha hizi nguzo za swala nasiyan, kwa hali ya kusahau, au amidan, au kwa hali ya kudhamiria, lam tasihha salatuhu, sala yake haisihi. Tumeelewana vizuri hapo eh? Moja katika hizi nguzo atakayeiacha kwa kusahau, sasa jamani mimi nimesahau, kwa kusahau au kwa makusudi, sala yake haikubaliwi, ila kwa aliyeshindwa kuitekeleza, huyo ni mtu mwingine. Tumefahamiana vizuri hapo? Haya, wanasema wa arkanuha 14 ruknan, wa arkanuha, na nguzo zake 14 ruknan, ni nguzo 14.
La tasqutu amdan, hazianguki hizo kwa makusudi, wala sahwan, wala kwa hali ya kusahau, wala jahlan, wala kwa hali ya kutokujua. Nguzo hazianguki. Ukiangusha nguzo umeangusha jengo, swala haikubaliwi. Wabayanuha kama yali, na ubainifu wake kama ifuatavyo. Ya kwanza katika nguzo za sala, ya kwanza arruknu alawwal, nguzo ya kwanza alqiyamu, ni kusimama wima. Kusimama wima wakati wa kusali ni nguzo. Fil fardhi, hii nguzo katika swala ya faradhi, kwa maana fayasqutu alqiyam, kitaanguka kisimamo, fi naflin, katika swala za sunna. Katika swala ya sunna kuswali kwa kusimama sio nguzo. Waweza ukaswali ukiwa umekaa, unaweza ukaswali ukiwa umesimama katika swala za sunna. Ama katika swala ya faradhi kuswali kwa kusimama ni nguzo, haisihi swala bila ya hiyo. Anasema al-awwal al-qiyam, kisimamo, kusimama, fil fardhi, katika sala ya faradhi, ala al-qadiri, kwa mwenye kuweza. Tukamtoa aliyeshindwa kusimama. Kama jamani, sasa nyinyi mwamwajibishia huyu mtu asimame ndio swala yake ikubaliwe, huyu ni kiwete, vipi na kuwa hapo, inakuwaje taratibu zake? Kiwete wa Mungu huyu, huyu ni kilema. Ala alqadir, kwa mwenye kuweza. Muntasiban, kwa maana amesimama hali ya kuwa hajapinda, amesimama wima. Ma lam yasir raki'a, asiwe amepinda kama ataka kurukuu, asimame wima. Muntasiban. Liqaulihi ta'ala, na hili ni kwa ushahidi wa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara aya 238. Anasemaje? Anasema waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah katika sala, qanitin, mkiwa na unyenyekevu na utulivu. Hiyo ni aya ambayo ndani yake tumeipata nguzo ya alqiyam, kusimama. Waqumu lillahi qanitin, tumepata nguzo ya alqiyamu kwenye waqumu, simameni, tumepata qiyamu hapo. Kwa hiyo Allah anatutaka tunaposali tusimame, dhahiri. Kadhalika aya katika suratul Maida anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi. Aya 6 ya suratul Maida. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, idha qumtum ila salati, pindi mtakaposimama. Maana kumbe tunaposwali tunasimama, nguzo ya alqiyam dhahiri. Tayeb, ndio maana kitabu kikaitwa Alfiqh almuyassar fi dawi alkitabi, katika mwangaza wa kitabu. Hizi aya tumezitoa katika kitabu.
والسنة na hadith, kuna hadithi inakuja. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kwa ushahidi wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, liImran ibn Husayn, kumwambia Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa mgonjwa akiugua maradhi ya bawasiri, radhiyallahu anhu, salli qaima, sali kwa kusimama. Mahali shahidi yo, salli qaiman, sali ukiwa umesimama. Kwa hiyo kusali kwa kusimama ni nguzo. Fa in lam tastati', usipoweza, ndipo pale tunasema kusali kwa kusimama ni nguzo ala alqadiri, kwa mwenye kuweza. Kwa kuwa Mtume anamwambia Imran bin Husayn, fa in lam tastati', usipoweza, manake nenda katika kuswali kwa kukaa sasa. Fa in lam tastati' fa qa'ida, kama huwezi kusali kwa kusimama basi sali kwa kukaa kitako. Na tumeona katika durusi zetu za talkhis sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali mutarabbian, akiswali amekaa vipi? At-tarabbu', kama alivyokaa huyu au huyu au yule au Abu Sa'id, at-tarabbu'. Kwa ukiswali kwa kukaa basi kwa kukaa basi kuwe kama vile alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usinyoshe tu miguu wakati tarabbu' unaiweza. Swali kwa tarabbu', kitako cha at-tarabbu'. Fa in lam tastati', usipoweza kusali kwa kukaa, fa ala jamb, basi sali juu ya ubavu, yani lalia ubavu wako wa kulia, lalia ubavu wako wa kulia kama unaelekea qibla, kisha sali katika mazingira hayo. Wengine wakasema mustalqiyan, sali chale chale, wamesema hivyo, lakini ala jambi ndivyo ilivyokuja katika hadithi. Jambi ni ubavu, lalia ubavu. Usipoweza sasa kulalia ubavu, ndo masala mengine, utasali kwa kulala chali, miguu unaielekeza qibla. Hadithi hiyo ametaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Maalu shahidi katika hiyo hadith, salli qaima, sali kwa kusimama. Kadhalika katika hadithi ya yule sahaba aliyokosea sala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambiaje? Idha qumta ila salati fakabbir, unaposimama kuiendea sala piga takbira. Kwa hiyo mahali shahid, unaposimama kuiendea sala. Hadith sahihi. Wanasema fa in taraka alqiyama fi alfaridati li'udhrin, kama ataacha kisimamo, yani kusimama akashindwa, fil faridati, katika sala yake ya faradhi, li'udhrin, kwa sababu ya udhuru uliomtokea. Fa in taraka alqiyama, kama ataacha kusimama, kusimama ambako ni nguzo, fil faridati, katika sala ya faradhi. Kwa nini kasema katika sala ya faradhi? Kwa kuwa sala ya sunna sio nguzo kusimama. Fa in taraka alqiyama fil faridati li'udhrin, kama ataacha kusimama katika sala ya faradhi, li'udhrin, kwa sababu ya udhuru, ana udhuru, kamaradhin, kama vile maradhi, anaugua huyu mgonjwa, hawezi kusimama, anasikia kizunguzungu, anahisi kisunzi kama wanavyosema Wakenya, anahisi kisunzi. Wa khawfin, na hofu. Katika hofu anaogopa nini? Vita, kwa vitani.
Amekaa juu ya kifaru anapigana. Kwa kumwambia asimame, huyo hawezi kusimama, kifaru kinakimbia. Kwa hiyo hofu kwa maana kwenye vita. Wa ghairi dhalika, na mfano wa hayo katika nyudhuru ambazo kama zitamtokea. Au mathalan katika hayo akawa amewekwa kizuizini, habs, yuko katika habs, kizuizi, sehemu aliyowekwa hawezi kusimama kwa ufupi wa dari la hicho chumba alichotiwa. Katiwa kwenye chumba, dari limewekwa hapa juu, hapa dari, kwa maana huwezi kusimama huko, utakiwa ukae tu muda wote. Ukisema usimame unagota, kichwa kinagota, alafu bado hujanyooka wima. Haya ni mazingira mfano katika mazingira ambayo anaruhusika mtu kuswali kwa kukaa kwa udhuru, si lazima iwe maradhi au hofu tu, basi hata akiwa amezuiliwa katika kizuizi ambacho kwamba kiko katika sura hii, dari lake ni fupi, akisema asimame hawezi, anagota. Fa innahu yu'dharu bidhalika, bas hakika atapewa udhuru kwa hilo, atakuwa ni ma'dhur, amepewa udhuru. Wa yusalli hasba halihi, na atasali kwa mujibu wa hali yake ilivyo. Qa'idan, akiwa amekaa, na ikiwa pia hiyo sehemu aliyoingizwa sio sehemu ya kukaa, dari liko chini kabisa, hata akikaa hawezi, atakiwa muda wote alale tu. Au ala jamb, au ataswali kwa ubavu, au kwa mujibu wa vile alivyo katika mazingira aliyokuwa nayo. Hapa ameondokewa na ile nguzo ya kusimama kwa dharura ambazo zimemtokea, ameshindwa kutekeleza hilo, na wala haibatiliki swala yake. Kinyume na ambaye ameacha kuyafanya hayo kwa kusahau au kwa kudhamiria kwa maksudi. Lakini huyu ambaye ameshindwa ni kinyume na aliyesahau, ni kinyume na aliyedhamiria. Huyu kashindwa, hana jinsi. Na Allah anasema fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah, mcheni Allah, muabuduni kadri ya uwezo wenu. Uwezo wake huyu bwana umeishilia hapa. Na hii ni aya, lakini pia ni qaida kulliya amma, inaingia katika milango mingi ya fiqh. Wanasema amma salatu nafila, ama sala ya sunna, fa innal qiyama fiha sunnatun wa laysa rukna. Fa innal qiyama fiha, hakika kisimamo katika sala ya sunna, yani kule kusimama, sunnatun ni jambo la sunna, si wajib. Yani wanawazuoni wa fiqh wakisema sunna wanakusudia ni kinyume na wajib. Hapa tunazungumzia kisunna, na sunna ina maana zaidi ya hii wanaoikusudia wanawazuoni wa fiqh. Kuna taarifu ya sunna kifiqhi ni hii ambayo haadhibiwi atakayeiacha, ndio, na atapata thawabu atakayeifanya. Kwa hiyo mtu asitumie maneno haya akasema kufuga ndevu sunna tu, akazungumza sunna kifiqhi. Mwambie hapana, sunna tukizungumza kihadithi huwa kullu ma usnida ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au sifa khulqiyya au khalqiyya. Hii ndiyo sunna.
Kila ambalo limeegemezwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima ni kauli kwamba Mtume alisema hivi, hiyo ni sunna, au fi'li, Mtume alifanya hivi, hiyo ni sunna, au takriri kwamba Mtume limefanyika hili mbele ya hadhira yake, mbele ya hadhara yake yeye, na wala hakukemea wala hakukataza, kwa maana amekubali hilo, linaitwa sunnatun takririya, sunna ya pitisho la Mtume. Mtume kapitisha, kakubali, kanyamaza, sababu lingekuwa halifai asingelinyamaza, kwa kuwa yeye hanyamazii mabaya alayhi salatu wassalam. Dhahiri eh? Kwa ukisema sunna tuzungumzia sunna hapa kifikihi, sio sunna kwa maana yake ya juu kwamba ni masdari ya pili ya kuweka sharia baada ya Qur'an. Amma salatu nafila, amma sala ya sunna, fa innal qiyama fiha sunna, hakika kusimama katika sala hiyo ni sunna hukumu yake, walaysa rukna, na wala si nguzo. Lakin salatu alqa'im fiha afdal, lakini swala ya aliyesimama fiha, katika hizo swala za sunna, afdal, ni bora zaidi, min salati alqa'idi, kuliko swala ya aliyekaa. Pamoja kwamba ni sunna, lakini aliyesimama na aliyekaa, aliyesimama yuko juu kidaraja kuliko aliyekaa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, salatul qa'idi, swala ya aliyekaa kitako, ala nisfi min salati alqa'imi, ni nusu kiujira na thawabu, min salati alqa'imi, kutokamana na swala ya aliyeswali kwa kusimama. Kwa hiyo utaangalia, wataka nusu thawabu, nataka nusu tu mimi leo, sitaki kamili. Swali kwa kukaa. Wewe vipi, wataka thawabu kamili? Swali kwa kusimama. Yule ataka nusu mwache mwenyewe apate nusu. Hadithi hii ameipokea alimamu Muslim rahimahullah, na mfano wa hadithi hii ameitaja alimamu Ahmad katika Musnad kutoka katika hadithi ya sahaba Abdullah bin Amri ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma. Imam Ahmad akaiwekea mlango babu jawazi tatawwu'i min julus lighairi udhrin, mlango wa kufaa kuswali swala za sunna kwa kukaa pasi na udhuru wowote. Si lazima uwe na udhuru, waweza kuwa mzima uko salama salmin, lakini ukasema leo sunna nitaipiga kwa kukaa. Mlango ameweka Imam Ahmad katika Musnad, babu jawazi tatawwu'i min julusin lighairi udhrin. Kisha akataja hadithi ya Abdullah bin Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma, anasema Abdullah bin Amri, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yusalli jalisa, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akiswali akiwa amekaa. Qultu lahu, nikamwambia baada ya kumaliza kuswali, hudithtu annaka taqulu salata alqa'idi ala nisfi salati alqa'imi, nimehadithiwa mimi kwamba wewe unasema swala ya anayeswali kwa kukaa atapata nusu ya ujira atakaoupata aliyeswali kwa kusimama. Qala, Mtume akamwambia, inni lastu bimithlikum, inni lastu kamithlikum, hakika mimi siko kama nyinyi, hakika mimi siko kama nyinyi. Salatul qa'id ala nisfi min salatil qa'im, lakini akasema mimi lastu kamithlikum, siko kama nyinyi. Kwa maana mimi hata nikiswali kwa kukaa swala za sunna na uwezo wa kusimama ninao, Mtalipwa ujira wa aliyeswali kwa kusimama. Kwa hiyo hili ni katika khususiyati nabii sallallahu alaihi wasallam, katika yale yanayomhusu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi kwamba swala ya aliyekaa ni nusu ya ujira wa swala ya aliyeswali kwa kusimama, si kwa mgonjwa kwamba tumzungumzia mtu mgonjwa hapa. Al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah anasema wa hadha lisahih, na hii hadithi ya muhusu mtu aliye mzima, waliman laysa lahu udhrun, na kwa yule ambaye hana udhuru wowote, kaamua tu kuswali swala ya sunna kwa kukaa. Ama yule ambaye ameswali kwa kukaa kwa kuwa ana udhuru mfano wa maradhi na mengineyo, kisha akaswali kwa kukaa sehemu ambayo kwamba alikuwa mwenyewe ataka aswali kwa kusimama, huyo atapata ujira sawa na aliyeswali kwa kusimama. Dhahiri eh? Umeelewa hapo Abu Rahma? Hii hadithi kwamba sala ya aliyeswali kwa kukaa atapata nusu ya ujira na thawabu atakazozipata aliyeswali kwa kusimama katika swala ya sunna. Sawa? Wanasema ulama, hadithi hii kwanza uelewe kwamba yamkusudia mtu mzima ambaye si mgonjwa, huyu ndiye atakayepewa nusu. Ama aliyeswali kwa kukaa kwa maradhi aliyokuwa nayo, ada yake mwenyewe alikuwa apenda aswali kwa kusimama, huyu hata akiswali kwa kukaa anapata ujira sawa na aliyesimama. Dhahiri eh? Hiyo ni nguzo ya kwanza katika arkanu as-sala. Nguzo ya kwanza hiyo katika nguzo za sala.